Afisa wa KDF aliuawa jana jioni kwenye makabiliano makali kati ya vikosi tofauti vya usalama na genge la majambazi wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo eneo la Mukutani, Baringo Kusini, kaunti ya Baringo. Majambazi wenye silaha hatari walivamia kambi za vikosi vya usalama vya GSU, RDU na KDF mwendo wa saa 2 jioni na kukabiliwa vikali usiku kucha.
Shambulio hilo lilitokea siku chache tu baada ya serikali kutangaza kuanza upya kwa operesheni ya kiusalama katika eneo hilo ili kunasa bunduki haramu. Majambazi hao wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo walishambulia kambi za usalama wa GSU, RDU na KDF eneo la Mukutani, Baringo Kusini na kukabiliwa vikali. Hata hivyo, afisa mmoja wa jeshi alifariki kwenye patashika iliyotokea.
Kile kinafanyika ni maajabu, kwa sababu wananchi wamekuwa squatters in their own land. Hata mtu kwenda choo anakuwa escorted. Kina mama kuchota maji kwa mto wanakuwa escorted.
Tutaishi maisha hii mpaka lini? Kama sasa KDF wako, risasi inalia KDF, inalia pande ya forest, inalia pande ya jeshi, lakini hao watu still bado wana exchange fire.
Miaka 5 iliyopita, eneo hili la Mukutani ilikuwa mahame baada ya wakazi kutoroka makwao kutokana na visa vya ujambazi. Mwaka huo wa 2016, watu 11 waliuawa. Mkutano wa amani uliandaliwa miaka 2 baadaye na kuwashawishi wakazi kurejea makwao, ila amani haikudumu kwa muda mrefu.
Hii sio cattle rustling, hii ni militia group against the government, na ningependa serikali wajue namna hiyo. Sitaki kusema walifanya vizuri kuua KDF,
Serikali imeapa kuendesha operesheni katika eneo la mzozo licha ya asasi za kiusalama kushindwa kudhibiti mapigano ya mara kwa mara.
lakini sijui kama leo serikali watapata uchungu kwa sababu KDF ameuawa. Na ningependa serikali wajue ya kwamba they are dealing with a militia group ambaye serikali ilipochukua hatua watakuja ng'ang'ana na serikali kama nchi zingine kama Kongo na zingine.
Mwili wa afisa aliyeuawa ulisafirishwa kwa ndege kuja Nairobi. Mwanajeshi huyo ndiye afisa wa usalama wa hivi punde kufariki kwenye makabiliano huko Baringo baada ya wengine 4 hapo awali. Mamo Ali, NTV.